Umeshinda vipi mwanaspoti? Hujambo, karibu sasa tudodose dodose viwanjani. Mimi ni at I Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa inayohusiana na timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 ya mpira wa vikapu kwa wachezaji wenye ulemavu inanuia kutamba kwenye mechi za kufuzu kwa kombe la dunia ya mashindano hayo zitakazofanyika mwezi ujao mjini Johannesburg, Afrika ya Kusini. Timu hiyo imekuwa ikiimarisha mazoezi katika ukumbi wa Kasarani kabla ya mashindano hayo.
Kwa mara ya kwanza katika historia, timu hiyo ya wachezaji 12 imekuwa kambini ikiimarisha mazoezi yao kabla ya mashindano hayo ya kimataifa, ambapo kikosi cha Kenya kinalenga kuandikisha matokeo bora na kutinga fainali.
It's for the first time that the World Championship is coming to Africa, and we have been slotted there because we've been consistent in our competition, and we are one of the best teams within this region.
Timu hiyo chini ya ukufunzi wa kocha Morris Ouma imeimarika vilivyo baada ya wachezaji wapya kujiunga na kikosi hicho ambacho kimeapa kujituma vilivyo kupeperusha bendera ya Kenya juu katika ngazi za kimataifa.
The other trips we've gone to hapo mapema hatujakuwa tukitrain, imekuwa tu mtu anachukuliwa kutoka home anakuja anacheza. But now that this one we've had some time to train, we know we are going to make history.
Tuko na hopes that this time tutaenda kuwapiga, si kama last time walitufanyia. This time tumejiandaa, the training imekuwa tough na imekuwa tuna gain more skills which that will help kupambana na the other teams, na we hope for the best.
Mashindano ya kufuzu kwa kombe la dunia yataandaliwa kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 13 mwezi Februari mwaka huu katika ukumbi wa Madeville mjini Johannesburg, Afrika Kusini.
Venye sasa coaches zetu wameendelea kutufundisha na kutupea hizo skills, at least sasa tuko mahali.
Mashindano ya kombe la dunia yanatarajiwa kuandaliwa mjini Sao Paulo, Brazil baadaye mwaka huu. Timu ya taifa ya mpira wa vikapu kwa wachezaji wenye ulemavu imeendelea kuimarisha mazoezi katika ukumbi wa Kasarani, huku wachezaji wote wakisema kwamba wananuia kutamba kwenye mashindano ya dunia watakapoelekea Afrika Kusini mwezi ujao. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.